Kazuramimba nasoma. Sijui safari yangu ya kuja mjini nilikuwa namsikiliza na kibanda cha simu. Shout out sana leo na kusimamisha mimi hapa kutoka Kazuramimba, unakuja kuzungumza. Maisha usitegemee mtu, maisha lolote linawezekana. Uongo kweli? Leo tuko wote Simba na saizi namuinua. Wakati nipo Kazuramimba nilikuwa namsikia Soggy Doggy, njoo hapa. Wape maneno ya busara hasa mashabiki wa Simba. Tunaenda kufanya nini tarehe 19 pale Jumapili kwa Mkapa? Nasimama hapa hapa ili watu wapate picha vizuri.
Asante sana. Eh bwana, mambo vipi? One team, one dream. Eh bwana, yani mimi nadiriki kusema labda mimi nalala Simba, nakula Simba, na kunywa Simba, navaa Simba, yani mimi ni Simba kabisa. Simba kabisa. Na jadi yangu watu wote ambao mnaenda mpirani huwa kama tuna maeneo yetu hivi. Lazima nikae. Alafu bahati mbaya siendi kukaa kwenye hela nyingi. Kule kwenye vigoma kule ndio sehemu zangu. Na siku zote mimi napenda kukera upande wa pili. Waliingia Champions League kwa nia ya kushangilia. Mechi ilipokwisha kajikuta wanalia. Timu wanaopenda imefungwa goli 1-0, hakupata hata penalti. Si mnajua wao ni vyura? Ilibidi ni freestyle kidogo, au sio? Jumapili sio mbali sana. Mimi nitakuwepo. Watu wote ambao mnaipenda Simba na ambao najua kuna wengine wao ni wa vuguvugu. Mtu anakuambia, yaani mimi naipenda Simba kwa sababu tu ya Manula. Umenielewa eh? Basi watu wote ambao pia mnaipenda Simba kiuvuguvugu, pia unaweza ukawa wewe ni chama cha pili kile, lakini Jumapili pia nimetaja bia. Mida yenyewe ndio hii, au sio? Mida yenyewe ndio hii. Mnakaribishwa sana bwana. Niseme pia shukrani sana kwa ndugu yetu Fred Vunjabei kwa kututambua na kututhamini. Basi Jumapili mambo mwelele tu.
Ndugu waandishi, hamtakiwi kuchoka.